Kufika salama. Kwa upande wetu Ruvu Shooting tulijiandaa kwa ajili ya game ya kesho ili tuweze kupata matokeo chanya ya kushinda pointi tatu. Sasa tunajua ligi iko ni chini, kwa hiyo hakuna jinsi, lazima tupambane ili tuweze kushinda mchezo wa kesho, tuweze kunyanyuka kidogo.
Asante mwalimu. Na
Mengi, lakini baada ya kufika kwenye dirisha dogo tumefanya mabadiliko hasa katika upande wa defense. Kwa hiyo sasa hivi tegemeeni mabadiliko kwenye timu yetu, kwa sababu tumesajili mabeki wengine ambao wataisaidia timu tuondokane na ile mambo ya kufungwa fungwa kila wakati. Kwa hiyo kesho kutakuwa na mabadiliko hayo.
Swali la pili.
Kocha, mchezo uliopita mashindano ya Azam mmekuta game sare 1-1. Mchezo wa kesho pia kwanza tutarajie kwenye dirisha dogo ambao wasajili mmefanya na nafasi ya nafasi ya kwanza, lakini pia ni kitu gani ambacho kinakosekana kwenye mchezo wa kesho?
Karibu mwalimu. Asante sana. Timu yetu sasa hivi tegemea mabadiliko kwa sababu toka ile raundi kama mechi tatu za nyuma ambayo kuna wachezaji wetu wengi waliondoka kwenda kwenye mafunzo. Kwa hiyo tuna mabadiliko, kuna wachezaji kama 9 na sisi tumesajili. Kwa hiyo kwa kesho kuna mabadiliko makubwa kwenye kikosi chetu, na ile Azam Federation ilikuwa changamoto kwetu, tumerudisha confidence na imani kesho kuna mabadiliko makubwa ya kuweza timu yetu kufanya vizuri.
Asante mwalimu. Swali la mwisho.
Shooting kesho inahesabika mko nyumbani mwalimu. Na michezo sita ya nyumbani mmepata matokeo kwenye michezo miwili tu, mitatu mkipoteza mmoja mkipare. Na mipango gani kutumia vizuri uwanja wa nyumbani ili kupata matokeo kesho?
Kwa mechi za sasa hivi ligi, ukijipanga vizuri tu game plan yako unashinda popote pale. Usitegemee kwamba ni kwa nyumbani ndio utashinda. Mechi nyingi sasa hivi ukicheza vizuri kutokana na game plan yako tu unashinda popote sasa hivi. Na sisi tumecheza kushinda Musoma, na sisi tumecheza tumefungwa na timu nyingi tu ziko iko hivi. Kwa hiyo inategemea na game plan yako tu. Siku ile ikitiki basi unapata ushindi. Kwa hiyo hakuna kwamba ukiwa nyumbani ndio una pamoja kuna advantage fulani, lakini sasa hivi popote kwa ligi yetu sasa unapata ushindi popote.
Asante mwalimu. Ushaeleza, sasa tumsikilize nahodha. Karibu hapa. Baada ya kuwa umesha wapa madini wachezaji, sasa tuwasikie na wao wameyapokeaje na watakwenda kuyatumiaje. Karibu.
Asante. Nashukuru wamefika hapa salama. Kwa upande wetu sisi wachezaji tumejiandaa vizuri, tumejiandaa kupambana dhidi ya Mbeya Kwanza kesho. Tunajua ni timu nzuri, lakini kwa upande wetu ni lazima tuondoke na pointi tatu. Ukiangalia ni mechi yetu ya nyumbani, tumesahihisha makosa yetu, tumejipanga vizuri na tuna imani kesho tunaenda.